Yakulu subhanahu wa ta'ala, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika mauti ambayo mnayakimbia bila shaka mtakutana nayo tu, kisha mtakutana na yule ambaye anayajua ya siri na yaliyo dhahir, akupeni habari kwa yale ambayo mmeyafanya. Qala al-Imam al-Ghazali fi al-Ihya, kana malikun min al-muluk, alikuweko mfalme miongoni mwa wafalme. Arada an yarkaba ila ardhin, alitaka kusafiri. Mfalme aliandaa safari, anataka kuondoka. Fadaa bithiyabin liyalbasuha, akaagizia suti kwa ajili ya kuvaa juu ya safari yake hiyo. Akaletewa, falam tujibuhu, hazikumpendeza nguo zile alizoletewa. Fatalaba ghairaha, akasema nileteeni nyingine. Hata labisa ma ajabahu baada marratin, baada zimeletwa bado iba mpaka akapata ile ambayo mwenyewe inampendeza. Wakadhalika talaba daba, ndio hivyo hivyo akaagizia farasi ili apande kwa ajili ya safari hiyo. Fautiya biha, akaletewa farasi. Falam tujibhu, hakumpendeza farasi huyo. Hata utiya bidawabin, mpaka wakaletwa farasi wengi. Farakiba ahsanuha, akachagua anayempenda mzuri wao akapanda. Fajaa ibilisi fanafakha manharihi fi manharihi, Ibilisi akaja akapuliza katika makalio yake. Nafkhatan fajallahu alkibra, akapandwa na kibri. Thumma sara wasarat maahu alkhuyul, kisha akaenda na nyuma wako watu wake na farasi wao wanamfuata bwana mkubwa. Wa huwa la yanzuru ila nnasi kibran, haangalii wenziwe kwa kibri tu. Fajaahu rajulun ratha alhay'a, katika safari zake huko akaja mtu mmoja ratha alhay'a, mchafu mchafu hivi. Fasallama alaiha, akamtolea salamu bwana mkubwa. Falam yarudda alaihi salam, akakataa kurejesha salamu ile. Fa akhadha alhijama dabatihi, yule jamaa mzee mchafu mchafu hivi akaizuia hijam, kamba ile ya yule mnyama wa bwana mkubwa. Faqala, akamwambia taataita amran adhiman, umefanya jambo baya sana wewe babu we. Qala, amwambia inna li ilayka haja, nina shida na wewe. Nina shida na wewe. Qala, akamwambia isbir hata anzila, basi subiri niteremke. Faqala la, hapana kuteremka, nina shida na wewe. Basi bwana mkubwa yule akavutiana lijama ile na yule mzee. Fakala, aliposhindwa mfalme yule na mzee yule, akateremsha matawi yake chini, akamwambia sema shida yako, sema shida yako, mwambie huyo, hii ni siri na kuletea wewe. Faadina lahu ra'sahum, bwana mkubwa akainamisha kichwa chake chini kunongonezwa siri na yule mzee. Fakala ana malakul maut, mimi malaika wa mauti. Fataghayyara launul maliki, rangi ya mfalme ikabadilika pale pale. Waturiba lisanahu, akatetemeka akapata kigugumizi. Thumma qala dani hatta arji'a ila ahli, niachie nirejee nyumbani. Wa aqdhi hajati, kuna mambo yangu sijayaika vizuri. Qala la wallahi la tara ahlaka abadan, umemalizana nao, huwezi kuona tena watu wako abadan. Fakabidha ruhuhu, akaichukua roho pale. Fakharra kaannahu khashaba, akadondoka kana kwamba ni kigogo kilichokuwa kimekauka juu ya mti, akadondoka chini mfalme pale pale. Akhil habibi, kakaangu mpenzi, ayama umrukan ayaman qalail, masiku ya umri wako ni machache. Walahadhati mahsuba, Ni sekunde zenye kuhesabiwa. Wa anfasun maadudan, ni punzi zenye idadi maalumun. Lau aradta ziada, lau utataka uongezewe sekunde, fi umrikan, ili umri wako uzidi, wa lahadhatin, na sekunde ziongezewe, mukabaluka amwalu dunia ajmaun, ukaenda na mali za ulimwengu mzima. Hizi nigaieni sekunde tena niishi. Lamastata'tan ila dhalika sabilan, huwezi kupata nafasi hiyo. Fakaifa bika, inakuwaje basi? Alana tudhayyuha fi ghairi taati llahi, sasa hivi unao umri huo unaudhoofisha bila ya kutekeleza maamrishi ya Mola wako. Fakaifa bika tunfiku saatin tiwalun, unayatoa masaa marefu sana, fi lahawin wa laibin, saa 4 za usiku watoto wadogo wakalale, mpira uliopo ni wa watu wazima. Sasa tunfiku saatun tiwalun fi lahawin wa laibin wa hiya lahadhatun umruka aliya, ndo sekunde hizi za umri wako zilizokuwa tukufu. Wa saatin hayatuka thamina, ndo masaa ya uhai wako wenye thamani. Kaifa bika wakad dhakara Abu Hazim faqala inna bidhaatu lakhiran kasidan, biashara ya akhira ni biashara mbovu. Naam, nani wewe? Biashara ya dunia inadi wewe? Utakavyoona kila mmoja anatia bei, anatia bei, anatia bei, biashara ya dunia. Halafu inadi biashara ya akhera. Kila mmoja anainamisha uso wake chini, hana haja nayo. Njoo kwenye madarasa hapa, nenda kwenye madarasa ya watoto wa chuoni, halafu uende mashule huko. Unalipia kiasi gani mwanao hizo shule? Unalipia kiasi gani madrasa ya chuoni hapo? Biashara ya akhera ni biashara mbovu, asema Abu Hazim. Yushiku antumfikan, inakurubia kuyatangaza hayo. Fala yusalu minha ila alqalilin wala kathirin, hupati unapoitangaza biashara ya akhera kingi wala kidogo. Wa matahila baina linsani wa amalin, mwanadamu amezongerwa, amezingirishwa sasa hapo baina yake na amalin. Lam yabka lahu illa alhasaran wal asifan, hakitobakisha kwake isipokuwa ni majuto na masikitiko. Wayatamanna rujuu ila halin, sasa tayari yuko kwenye hali ya kutolewa roho, yuko katika maisha mengine. Nyie mnakaya subhanallah, lete maji, tia dripu, yeye yuko katika maisha mengine. Anaangalia sasa anakoelekea, yatamanna, anatamani sasa arejee duniani, arejee duniani, aje amali, aje afanye amalin. Fala tamfauhu lamnia, matamanio haya yatamsaidia wapi? Azaman, wakati si rafiki. Lahadhatun sakinatun inda rasi lmuhtadhirin, wakati mchache mbele ya ndugu yako anapotolewa roho. Tuzingatie sana wakati huu, na huku tumuombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe la haki atuwezeshe kulifuata na la batili atuwezeshe kuliepuka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi absarina, Allahumma afina fi asma'ina. La ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.